Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tusipoteze muda sana, asalimie, amen, na aingie kazini, si ndio jamani?
Ndio.
Ili awe karibu na mwenzake, si ndio jamani? Ili mambo yote wale wanaomtafsiria kina Makabende hapo wasipate shida tena.
Ndio. Mm.
Unajua kutafsiri nayo ni karama.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unaweza sisi wengine tunajua Kiingereza lakini kuingia kwenye kutafsiri inakuwa kazi kidogo.
Sana. Sana mimi wanapata shida kweli.
Haleluya.
Amina.
Acha leo kipawa cha utafsiri kikae pamoja naye kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Ili aongee Kiswahili kizuri kabisa, si ndio hivyo jamani?
Amen. Mm.
Maana yeye awe kama bomba tu, Bwana nyinyi mnapokea.
Mm.
Haleluya. Sura si unaiona huyu sio Mtanzania huyu.
Amen.
Sura tukiona ni nani jamani huyu?
Mm.
Wa kwao hao.
Papa. Eh. Eh.
Wa nchi ya mbali kule.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi karibu mtumishi wa Mungu, salimia na utaje jina lako, alafu tuende na program zingine.
Amen.
Wale wa kule kule, endelea, karibu. Jamani samahani kwa sababu umeme umezimika. Ndio mnaona hatutumii mic. Si unaona Afrika ndio shida yetu hiyo. Karibu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejisikia furaha sana kukanyaga mahali hapa.
Amen. Amen.
Mm.
Ni furaha sana sababu ndani yangu nimekisikia kitu.
Amen. Sema amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati nilikuwa nalelewa kwenye wokovu, niliona zikipigwa ngoma hizi, nimezimisi sana.
Mm.
Leo sasa utazima.
Nimesikia zilikuwa zikipigwa, zilikuwa zinasindikizwa na upako usio wa kawaida.
Yes.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Nilipokaa hapa, niliposimama, nikasikia vizuri.
Mm. Mm.
Miaka mingi sana sijasikia kuna upako fulani nimeuhisi mahali hapa.
Mm. Hallelujah.
Kwa majina naitwa Mchungaji Michel Pablo. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Niko miongoni mwa wale wanaoenda mbinguni.
Amen.
Najua kwamba uko hapa kwa ajili ya makusudi, kuna kitu ambacho Mungu amekipanga.
Amen.
Wakati Samueli aliitwa na Mungu, alinyamaza kimya, na Mungu naye alinyamaza kimya.
Mm. Mm.
Mungu akamuita tena. Samueli akaenda kwa Eli akamwambia, baba unaniita? Akasema, mwanangu, sijakuita, uende ukalale.
Mm.
Lakini alipoitwa tena akaenda kwa baba, baba akamwambia akikuita mwanangu, sema niko hapa mtumishi wako, Bwana sema nami.
Amen. Nasikia.
Amen.
Nasikia.
Amen.
Na Samueli alipoitwa akaitika, ndipo huduma yake ilipoanza.
Mm.
Inawezekana unaweza kuwa na wito wa kuinuliwa kwenye eneo fulani, lakini kama utasema ndio, utabaki Bwana akingoja asikie sauti yako, lakini kama hujasema naye hatafanya kitu.
Mm. Mm.
Ninaamini kuna neno kwa ajili ya mtu jioni ya leo.
Mm. Amina.
Nilitaka tu kukuhimiza, ukisikia sema ndio, na Mungu awabariki.
Ndiyo.
Hallelujah. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Nadhani ingekuwa vizuri tumpatie nafasi akae hapo sasa. Haleluya. Na Makabele wewe ndio kaa tu hapo, usiogope.
Mm.
Akae hapo. Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, mmeshaanza kubarikiwa.
Kabisa.
Si unaona kabla tujakanyaga tunaanza kupata unabii.
Ehe.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi wale ambao tutaimba wimbo mmoja kwa wale wanaofanya maandalizi kule, naomba leo hata majeshi yote kwenye kayamba pale.
Mwokozi wetu anatupa.
Wakina Madinda wote tunataka tutekise mbingu leo.